Mbona umeniita ghafla hivyo? Kuna nini?
Nimegundua ile nyumba ina siri nzito.
Siri gani hiyo?
Ule ufunguo wa mizimu upo pale.
Ufunguo wa mizimu upo mule ndani? Hasa mbona hiyo ni bahati.
Elieti. We Elieti.
Naona ananiita, acha niende.
Aya, sawa.
Elieti. We Elieti. Vipi?
Nilipitiwa na usingizi.
Umenishtua. Yaani umekula mpaka ukalala hapo hapo?
Ndiyo.
Ah, nenda kanawe alafu ukalale chumbani.
Mwanga unamkataa Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Je, atamka au ataanguka? Je, atapigana au ataachia? Je, kila kona ina mtego, kila mtu anatafuta njia. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, labda mwanga uko ndani yake. Ngole, Ngole, usizime sauti moyoni mwako, ukisema kesho itakuwa sawa, hata kama leo linakukataa.
Chichi, naomba urudi nyumbani mdogo wangu. Siko sawa. Njoo nyumbani.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa. Shule ni mbali, ada ni ndoto. Anatembea na viatu vilivyochoka, akikwepa macho ya mtaa. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake akisema kesho ita
Mtima, bado hajanipa majibu ya kule nilikokutuma.
Hakuweza kunitambua. Nilimwambia baba yake tunamdai, hivyo atulipe milioni 15 tumwachie nyumba, lakini tutakuja kuimiliki, hawana uwezo wa kutoa hiyo pesa.
Na kama wakilipa hilo deni, si tutapakosa? Na sisi tunapahitaji, kwa sababu baba yake na yule binti alikuwa mshenzi, alichukua hazina yetu akaenda kuizika pale, hatujui ni wapi.
Ninavyomuona yule binti, uwezo wa kupata hiyo pesa hawana. Hivyo ondoa wasiwasi, tutaichukua.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea.
Mtima, chunga sana. Na kama tutapakosa pale, sijui adhabu gani nitakupatia.
Sawa, nimekuelewa.
Twende tukapatembelee.
Ngole alizaliwa kijiji kimechoka na vumbi, baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu.
Sister, vipi? Unanipigia simu unalia, kuna shida gani?
Chichi, ba mdogo amenichanganya sana leo.
Ba mdogo amefanya nini?
Unakumbuka nilikupigia simu nikakwambia wale watu wa mkopo wamekuja? Tumeshindwa kuilipa ile pesa, wanahitaji kuiuza hii nyumba. Lakini nikamwambia kwamba ngoja kwanza nikae niongee na ndugu zangu. Ndio nimetoka hapa nikasema ngoja niende kwa ba mdogo. Nimefika kule kanikatalia kata kata, akasema hana cha kunisaidia. Na kaniondoa yani kama mtu ambaye anifahamu. Nimerudi nyumbani kanifuata. Ananiambia kwamba natakiwa hii nyumba tuiuze kwa sababu hata yeye anamdai baba milioni 10. Kwa hiyo tuuze tumpatie milioni 10 yake hivyo.
Kwa hiyo na sister, yani wewe umekubali?
Sasa Chichi, mimi ningefanya nini?
Ungechukua hata panga ndani ungemkata hata mkono. Nini mtu kama huyo? Sio kumlegezea legezea. Hata the sister umezidi upole yani. Ah, yani umezingua dada yangu. Yule ba mdogo yule tukimwachia anatuzoea. Oya, mimi naenda kumchana. Asituletee zake za kuleta. Naenda kumchana, naenda kumzingua huko huko. Hii, anataka kuuza nyumba. Oya, da sister nisubirie.
Lakini Chichi,
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linamkana.
Oya ba mdogo. Ba mdogo. Oya dingi. Ba mdogo.
Mimi niko huko. Nasikia ba mdogo, ba mdogo. Cheki ulivyobadilika, umekuwa muuni kabisa yani. Haya, nini shida?
Oya dingi, wewe ni wangu mimi wao kuhusu. Umeenda kule nyumbani, umemzingua da sisteri. Yaani umeishalisha vitu vifuli dada yangu, unajua mimi nampenda yule pale, amenilea mimi. Ameaswa maisha magumu mpaka nimekuwa hapa unavyoniona kwa ajili yake. Sasa wewe unaenda kule una uimba imba taarabu zako, mimi sijapenda.
Umemaliza?
Sijamaliza. Kingine kilichonileta hapa, nasikia umeleta dalali. Sasa nakwambiaje? Pale nyumba iuzwi na hiyo milioni 10 ambayo unamdai dingi, sijui unataka kukata kabisa kwenye hela yako ambayo ukiuza nyumba hauipati. Nyumba haiuzwi ba mdogo. Na kama unabisha, lete dalali. Nitakuonesha mimi ni nani. Alafu uliza pa mtaani, mimi mtaa wote nanuka huu. Kumpoteza mtu mimi mara moja. Yaani sichukui dakika. Ba mdogo, utanijua kama mimi nimezaliwa na kakako au nimetoka mizimuni.
Hivi unajua wewe wa ajabu sana wewe. Yaani wewe ni wa ajabu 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 sana yani. Wenzenu wanalisi mali, nyinyi mnalisi roho mbaya. Wewe na dada yako nyinyi mna roho mbaya. Sasa nisikilize kwa makini. Tena utege bichwa lako na unisikilize kweli. Mimi ile nyumba mimi nauza. Nauza na ikiwezekana zaidi yani nauza na siwapi hata mia. Na hakuna mbwa yoyote wa kunifanya mimi chochote, wewe na dada yako. Sijui umenielewa vizuri? Tena usipime maji kwa usipime maji kwa mti. Nitakuumiza. Ile nyumba mimi nauza na hakuna mtu yoyote wa kunifanya chochote.
Ba mdogo, narudia tena kusema ile nyumba haiuzwi. Kama nyinyi wazee wa zamani mmeliona jua, sisi watoto wadogo ndo limetuchoma. Nitakuonesha. Nipo kule na kusubiria.
Wewe sikiliza nikwambie tena, usinitishe zaidi. Yaani usiniafu usela mwenyewe nishapitia yani. Hii yeye ananitishia. Yaani mtoto nyinyi ujue nyinyi ndio mnatafuta kulogwa nyinyi. Yaani kabisa mtu anakushawishi kabisa, niloge, niloge. Oya, si mambo tushaacha. Sasa mimi ile nyumba mimi nauza. Afu tuone sasa wewe utanifanya nini? Yaani unanipangia biti na kati bila ya mimi wewe usingelala mule. Kipande changu cha kiwanja kimesababisha wewe unalala, afu unanipangia nyumba iuze. Oya, wewe utabaki kuwa mwanamke tu, utabaki kuwa mwanamke tu. Nyang'awe mmoja wewe. Natoana tu katika mifumo tu saizi hapa.
Lakini hili jambo hatuwezi kuzungumzia hapa. Ukija baadaye kilingeni tutaongea vizuri.
Sawa. Na vipi kuhusiana na hii dawa? Niende nayo au nikuachie?
Wewe dawa nenda nayo, lakini usifanyie kazi yoyote mpaka utapokuja kilingeni.
Sawa basi mimi naenda.
Aya, sawa, karibu.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole.
Ehe, imekuwaje tena huko? Oya da sister, nimemia shiti ba mdogo, nimemia mimavi, nimemwachana nuka tuko. Iligoma hiyo, niachie mimi mwenyewe nalimaliza. Masela wote hapa mtaani shaambia wailinde hii nyumba kama ikulu. Hakuna mtu yoyote anakuja kuuza hii nyumba. Sikalianzisha, sisi tunalimaliza.
Ila Chichi wewe. Sasa kwa nini umeenda kuanzisha ugomvi mwingine? Yaani ili halijaisha unalileta tena hili.
Tulia. Ngoma inaisha taratibu.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana.
Ardhi hii niliikanyaga kitambo sana. Kiukweli niliimisi. Mtima, yule unayemwona pale ni binti yangu.
Ni binti yako?
Ndiyo, kuna mengi yamejificha, utayafahamu baadaye.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Kuna sauti za siasa mitaani zinapiga kelele za ahadi tupu, wanaweka.